Yeye apendaye maisha na kutaka kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme ila. Kwa maneno hayo, kinachozalisha mabaya maishani mwa mtu sio shetani. Shetani anayewatesa watu sio shetani yule aliyeumbwa na Mungu. Shetani anayewatesa watu ni shetani aliyepewa nguvu na akili yako, kwa sababu according to the Bible, yule aliyeumbwa na Mungu, Biblia inasema amefungwa kuzimu. Kwa aliyeko mtaani ni yupi? Mpaka amesema na midomo yake isiseme mabaya. Maana yake kuna saa utawekwa kwenye engo ili useme mabaya. Fikiri hivi, kwa nini kwenye majaribu ya Yesu yote aliyojaribiwa aliambiwa afanye, lakini yeye hakuwa anafanya wala hakuwa anakataa kufanya, ila alikuwa ana respond by the speaking. Kwa nini anajibu? Kwa sababu majaribu yote maishani mwako hayakutafuti wewe ufanye au usifanye. Majaribu yote maishani mwako yanakutafuta wewe useme kitu, kwa sababu hakijatimia kitu mpaka ulimi wako umetia signature. Kwa sababu mbinguni hawaangalii unachofanya, mbinguni wanaangalia unachosema. Everything that is created now vimetokea hapo kwa sababu ya neno. Kwa hiyo kama kuna chochote kipya unataka kutengeneza kwenye maisha yako, tunausubiria mdomo wako useme. Wote mlikuwa mnafanikiwa mpaka mlipobadilisha usemi na kuanza kusema mambo ya kutokufanikiwa. Wote mlikuwa mna maendeleo mpaka mlipobadilisha cha kusema mkaanza kusema kitu kingine. Yote unayoyapitia sio halisi mpaka utakaposema, ndio uhalisia utaonekana. Kwa hiyo haijalishi unapitia nini saa hizi, anza kuongea maneno positive, anza kuongea maneno chanya, kwa sababu uovu wote wa dunia hii hauko kwenye moyo wa shetani. Uovu wote wa dunia hii uko kwenye kinywa cha mtu. Uwe makini hata nyakati za amani na za uchungu unayoyasema. Lolote unaloliona leo ni matokeo na mjumuisho wa maneno ambao umekuwa ukiyasema. Wakati mwingine unapitia vipindi vigumu vya ndoa, vya afya, vya kiuchumi, sio ili uachane na mkeo au na mmeo, no, ili ufikishwe kwenye engo utakayosema kwenye hilo pito lako unalopita. What do you say? Chochote unachokisema either kitampa nguvu shetani au kitampa nguvu Mungu kwenye kufanya kazi maishani mwako. Whatever you are going through, watch out what you are saying. Usiropoke tu kwa sababu hamna anayekusikia. Heaven is listening. Kuna viumbe wasioonekana wanasikiliza. Kwa hiyo kwanza kagua moyo wako, usijaze uchungu, usijaze uovu, ili wakati unapitwa mahali pa kubananishwa usije ukasema ubaya. Mtu ni mwema mpaka atakapofungua kinywa chake. Mtu ana akili mpaka atakapofungua kinywa chake. Maana yake the limitation ya akili ya mtu yoyote ni mdomo wake. Kwa hiyo ukitaka kuipima hekima ya mtu, sio wakati amenyamaza. Wait for the person to speak. Kwa maneno hayo, kila kilichoko ndani ya mtu lazima kijaribiwe. Lazima. Kila mwanadamu duniani ana saa yake ya jaribu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, majaribu hayakuwapata nyinyi isipokuwa ni kawaida. Kwa hiyo kila mwanadamu ana saa yake ya jaribu. Yakobo sura ya 3 anasema mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo mtu ni mtu mkamilifu. So perfection and imperfection is not in the actions. Perfections and imperfections are found in words. Ukamilifu wa mtu na kutokamilika kwake sio katika matendo anayoyatenda, ni katika maneno anayoongea. Ni Mungu ndo anatuambia asiyejikwaa kwenye kuongea, huyo mbele za Mungu anaitwa mtu mkamilifu. Kwa hiyo wewe sio mgonjwa mpaka utakaposema mdomoni mimi naumwa. Wewe sio maiti mpaka utakaposema hivi nimekufa. Wewe sio hai mpaka utakaposema hivi mimi ni hai. Manake kama hautajikwaa kwenye masuala ya magonjwa ulimini mwako, wewe hautakuwa na ugonjwa kamwe. Kama hautajikwaa cha kusema kwenye masuala ya fedha, hautauona umaskini kamwe.
Amen.
Tiba ya biashara iliyopita na mawimbi makali sio kukopa mkopo mwingine. Ianze kuitamkia, isemee kitu hiyo kazi. Haihitaji mkopo mwingine, inahitaji neno jingine. I don't need another loan.
Amen.
I need another word.
Amen.
Mungu alimwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kamwe, sio kichwani, mdomoni mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kumbe kuna tafakari ya kichwa na kuna tafakari ya mdomo. Oh, you don't need to change husband, change what you say. You don't need to change business, change what you say. You don't need to change job, change what you say. Huhitaji kubadilisha kazi unayoifanya, badilisha unachosema. Brother, huhitaji kubadilisha mke uliooa, badilisha unachosema. Merikebu inabadilishwa ielekee kokote anakoazimia kwenda nahodha. Kwa hiyo hatupelekwi mahali na mahali kwa sababu ya matatizo, ila tunapelekwa mahali na mahali kwa vile tunavyoazimia. Haijalishi upepo uliopo, mimi ndo nageuza kutoka kwenye upepo huu kwenda kule nakotaka kwenda.
Amen.
Kuanzia leo hii, na mimi kama mchungaji wako na kuamulia wewe Mshirika wangu, wewe utakuwa kichwa na sio mkia.
Amen.
Wewe utafanikiwa, wewe utakuwa tajiri na sio maskini kwa jina la Yesu. Na mimi kama mtumishi wa Mungu wa kanisa hili nimeamua kanisa ninakoelekea, watu humu ndani watakuwa matajiri, watu hawatakuwa maskini. Biashara mnazofanya zitafanikiwa, hakuna hata mmoja atakayeua biashara yake, wote mnafanikiwa. Walio wagonjwa wawe wazima. Hii haitakuwa kanisa la wagonjwa, bali ni kanisa la watu walio wazima kwa jina la Yesu. Kansa iondoke kwenye mwili wako, HIV ipotee kwa jina la Yesu. Mlio na changamoto za ndoa, amani ije kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Kila mtakaloweka mkono wenu kufanya, mtaiona faida yake kwa jina la Yesu. Kila mtakakolima mtavuna kwa jina la Yesu. Mtabarikiwa mwingiapo, mtabarikiwa mtokapo. Mkiwekeza mitaji kwenye biashara zenu, mtaona faida zake, mtaona faida zake, mtaona faida zake. Ukipata wazo la kufanya kitu, utaona matokeo yake kwa jina la Yesu. Maneno yanaumba na kuumbia mafanikio leo, na kuumbia biashara njema leo, na kuumbia wateja kwenye kazi yako, na kuumbia maendeleo, na kuumbia mafanikio, na kuumbia kuongezeka, na kuumbia amani, na kuumbia afya njema, na kuumbia kuongezeka kwa jina la Yesu. Hatutalaza watoto wetu hospitali, watoto wetu hawataugua kwa jina la Yesu. Tunamaliza mwaka huu kwa ushindi. Hatutazika ndugu zetu, hatutazika watoto wetu, hatutazika wazazi wetu. Afya njema imewazunguka, afya njema kwao kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwako.